Idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfath wala yafsuq wala yaskhab. Mtu atakapokuwa ndani ya funga akubali mabadiliko, asifanye mambo ya ovyo, asifanye madhambi ndani ya Ramadhani, hata kama ni usiku. Acha. Kwa nini wewe miezi yote hii umepata fursa ya kufanya uliofanya? Allah akakupa pumzi mpaka umeingia ndani ya Ramadhani. Kwa nini usimwombe, usirejee kwake, alafu ukafungua ukurasa mpya? Bado yeye anakupa fursa. Isiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kushauka. Unasimama hapo unapiga makelele mpaka watu wote wanaangalia huyu vipi? Bali mwezi wa subira, uwe na subira na ustahimilivu. Na hata unapopata makuruhu kwa mwenzako, basi uwe na uvumilivu. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyakul inni saim, inni saim, wa fi riwaya inni mru'un saim, inni mru'un saim. Hata kama mtu atakutukana au akakupiga, hutakiwi kushughulika naye. Mwambie nimefunga, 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 sina fursa ya kuingia huko. Wewe una mabadiliko hayo, ndio mabadiliko tunayataka, na huenda Allah akajalia baada ya Ramadhani ikaukawa na tabia. Fa Ramadhan yurabbi fi al-afrad maana al-ukhuwa. Ramadhan inalea ndani ya Ramadhan, inarejesha ule udugu, walwihdatu na umoja, watarabutu na mshikamano, wataakhi na ule udugu wenyewe, wa shuuru bil akharin, na kuhisi matatizo ya watu wengine. Miezi hii huenda hata ukiambiwa kuna mtu ana nini, sengine sadaka yako unaileta shingo upande. Hembu Ramadhani, jaribu kuangalia umefunga. Ramadhani inatuleta tunakuwa sote tuko katika msikiti mmoja, tunaswali pamoja kwa imamu mmoja, kwa jamaa, tunafutari pamoja, tunaswali kiamu pamoja, tarawih. Haitoshi kwa wewe kwamba mambo yetu yote yanatakiwa yawe pamoja. Haitoshi ikhtilafu kuziweka mbali tena. Je, kweli tuingie kwenye Ramadhani na magomvi tena? Bado hatujakubali mabadiliko. Bado mabadiliko. Ramadhani kazi yake ni kuwaleta watu pamoja. Sasa sisi tukiingia na magomvi ndani ya Ramadhani, tunamwiga nani hapa? Nani tunamwiga? Bado Ramadhani tunamwambia bana, wewe mwaka huu nenda, ngoja mwaka ujao tutaangalia. Bado tunaipa udhuru. Na ni kweli una uhakika utafika mwaka mwingine. Waislamu ndani ya Ramadhani mabadiliko. Mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Tumesema mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja, kama kiwiliwili kimoja. Na hii ni fursa Ramadhani inakupa tukaishi maisha haya, tuache ubinafsi, tuache nongo, tuache magomvi, tuwe na misamaha. Kwani hiki kiwiliwili kimoja, idha ishtaka udhwa au udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal huma, kama anavyosema Mtume, kwenye kiwiliwili kimoja, kidole kikiwa na shida, mathalan hiki, mwili wote hauna raha. Kama ni kukesha, kidole chenyewe ndicho kinachoumwa, lakini mwili mzima hautopata usingizi. Ramadhani safari hii tukaishi hivi, tukalete udugu, tuwahurumie wale dhuafa maskini, tuwahurumie wale wajane, tuwaangalie mayatima, tuwaangalie wenye haja mbalimbali, tukae nao pamoja. Haya ndiyo mabadiliko kule tulikotoka, hebu tuachane nako. Fa Ramadhan fursatun litaghyir liman ibtalahu Allahu ta'ala bitaati alharami. Ramadhani imeenda mbali sana, ni fursa ya mabadiliko kwa yule Allah aliyempa mtihani Wa kuingia kwenye vitu vya haramu. Ameishi kila siku yeye yupo katika haramu. Min khamrin, alikuwa mnywaji wa pombe. Ramadhani ni hiyo mbele yako, hebu badilika, acha pombe. Mina zina, acha zinaa. Hata wale wazinifu waliokubuhu wanawarudisha vimada vyao kwenye majumba yao, wanarudisha, sema ifika Ramadhani, unajua sisi hatujafunga ndoa, sasa itabidi kwenda kwenu bwana. Yaani hao ni wale maasi waliokubuhu, kwa sababu hawamuogopi Allah, wao wameihalalisha zina hawa, na adhabu yao ni shadid, kwa sababu wanadhihirisha maasi wala hawana hofu. Kila ikifika Ramadhani wanawarudisha vimada vyao majumbani kwao, wewe nenda, au wanampangia tofauti. Hawa watu hawa ni mujaharatu bil maasi, wanadhihirisha maasi na adhabu yao ni shadid ikiwa hawatotubia na kurejea kwa Allah na kuacha hili jambo wanalolifanya. Wa muskirat, na wale wanaotumia vilevya kwa aina yake. Jamani, Ramadhani imekuja, ulikuwa unaamka na kilevya, acha basi. Masaa 12 mpaka 13 umefunga, haitoshi kuwa wewe ni mabadiliko. Mabadiliko, mabadiliko. Ramadhani yenyewe ni mabadiliko. Ulikuwa unakula mchana, sasa unakula usiku, ni mabadiliko. Kwa nini wewe hutaki kubadilika?
Istiqama TV, elimu na uchamungu.